Mchezo hapo kesho nusu fainali saa 7 kwa saa 10 za jioni kwenye uwanja wa KMC. Na wakati huu ni wakati ambapo tunakwenda kusikiliza kiufundi, lakini pia tunasikiliza upande wa wachezaji pia wanasema nini. Na kwa sasa tunaye kocha wa kutoka timu ya Mashujaa Queens Ally Ally akiwa ameongozana na mchezaji anayewakilisha wachezaji wenzake Sabina, ambao watatueleza sasa kuelekea mchezo wa kesho ambao utakuwa unachezwa saa 7 za mchana wakicheza dhidi ya Simba Queens. Mambo yatakuwa vipi? Coach Ally Ally, habari za kwako na karibu kwenye mkutano huu kuelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao ndio unatufungulia msimu wa soka la wanawake na mnacheza dhidi ya Simba Queens kesho. Hali ikoje, matayarisho pamoja na mambo mengine?
Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutukutanisha watu wote hapa leo kwa ajili ya mechi ya kesho. Maandalizi yako vizuri. Vijana wangu wapo vizuri, ndio tulifanya mazoezi zaidi ya mwezi mmoja nyuma kujiandaa na hii Ngao ya Jamii. Timu ya Mashujaa Queens sio timu ya siku nyingi sana kwenye ligi ya wanawake, lakini msimu uliopita tulifanya vizuri tukashika nafasi ya 4 mpaka tunashiriki leo kwenye Ngao ya Jamii. Tutaingia kwenye mechi ya kesho kwa kuheshimu Simba kwa sababu Simba ni timu ambayo ipo siku nyingi kwenye ligi ya wanawake. Mechi ya kesho ni mechi ya mbinu. Mechi ya kesho ni mechi moja ambayo inaweza kazaa mechi ya pili. Kwa hiyo mechi ya kesho tutaingia kwa tahadhari kubwa kuwasoma kwanza wapinzani wanacheza vipi ili tuweze kukabiliana naye. Lakini na imani kwa wachezaji wangu, mafunzo tuliowapa, Mungu kesho kaamka salama, na imani wakiashika yale tuliowapa mazoezini, mechi ya kesho kwa uwezo wa Allah tutashinda.
Kocha Ally Ally anasema kwamba mechi inazaa mechi kesho dhidi ya Simba Queens. Maswali kwake?
Sports. Coach, kuelekea katika mchezo wa kesho, kumbukumbu yangu kama itakuwa sawa, mchezo wa mwisho kwenye ligi hapo hapo KMC mlionyesha matatizo ya ushindani dhidi ya Simba Queens na matokeo yakawa sare ya goli 2-2.
Yes.
Tunategemea kwenda kuona mchezo wa namna gani na ikiwa ni nusu fainali ya kwanza? Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, furaha yako kubwa kiasi gani kumaliza top 4, lakini pia kwa mara ya kwanza timu kuipeleka kucheza Ngao ya Jamii msimu huu?
Mechi ya kesho mashabiki wengi wategemee kuona mpira mzuri na mpira wa kiushindani. Kama nilivyosema mwanzo, mechi ya kesho ndio inazaa mechi nyingine. Kesho tunaenda kwenye mechi moja, ili tuzae mechi ya pili lazima tushinde mechi ya kesho. Ukitegemea mechi ya mwisho kwenye ligi tutoka nao draw Simba. Kwa hiyo mechi ya kesho lazima tuingie kwa kupambana na kuheshimu na tuangalie mazuri yao, tupambane nayo, madhaifu yao ndio tutumie udhaifu wao ili kupata matokeo kwa mechi ya kesho. Furaha yangu kweli nilikuwa na furaha kubwa kuona timu nimefikisha kwenye nafasi ya 4, lakini kama mwalimu mategemeo yangu sio hayo. Kutegemea huko nyuma nishachukua ubingwa mara 3 wa ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo malengo yangu makubwa nione tena nachukua ubingwa na hii timu ya nini Mashujaa Queens.
Swali lingine? Kama lipo swali lingine? Swali kwa kocha.
Bila shaka kikosi chako kina ingizo la wachezaji wapya, kuna wachezaji wengine wametoka wamekwenda kwenye vilabu vingine. Uingizo wa wachezaji wapya kwako ni faida kubwa kiasi gani, na kuelekea katika mchezo wa kesho kuna wachezaji gani ambao utawakosa?
Kuna wachezaji ndio tumeingiza ingizo jipya na wengine wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini kuna mchezaji ambao wa kikosi cha kwanza Masika na mkosa kutokana na majeruhi, lakini vile vile hao waliokuja kwenye ingizo jipya ni wachezaji ambao wanaongeza chachu kwenye timu kuhakikisha kikosi kinakuwa imara kupambana na mechi ya kesho na Simba Queens.
Ngao ya Jamii. Kwenu hii mmeibebaje na mnaizungumziaje Ngao ya Jamii?
Kwanza ni furaha kwetu, pili tuna kibarua. Maana unavyoingia kwenye Ngao ya Jamii kama hii watu wanataka kuona kweli umeingia kwa kubahatisha au umeingia kwa kumaanisha. Kwa hiyo kwangu kama mwalimu hainisumbui kwa sababu nishapambana kwenye ligi ya wanawake katika nafasi kama hizo. Lakini kwa wachezaji na wachezaji nao wazoefu ambao walishachukua ubingwa kwenye vilabu vingine kama kina Koku Panga ameshawahi kuchukua ubingwa akiwa na Simba Queens. Kwa hiyo naye ni mzoefu kwenye mashindano kama haya, tuna hao kina Fatuma kitu nini. Kwa hiyo na imani haitatusumbua kama timu na vile vile itatufanya sisi tuzidi kujengeka tuweze kufanya vizuri mechi ya kesho.
Unazungumziaje shindano lenyewe la Ngao ya Jamii?
Shindano lipo vizuri na vile vile tunashukuru TFF kwa kuweka timu 4 kama hivi, inatupa fursa hata sisi tulipo nafasi ya 4 kuweza kucheza ligi. Kwa hiyo naamini walioandaa kitu kama hicho wamefanya kitu kizuri na shindano kubwa, hata Watanzania wataona kuna soka wanawake kuna nini kinaendelea kwenye Ngao ya Jamii.
Asante kocha Ally Ally. Naomba sasa